Naitwa Mrobanda Japani Mkome, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Robanda ndani ya wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara. Tukio hili ni tukio ambalo ni kubwa na kwa namna ya kipekee ni tukio la kihistoria ambalo limejitokeza ndani ya kijiji changu cha Robanda. Mwananchi wangu usiku wa kuamkia tarehe 16 mnyama chui aliingia kwenye banda lake la ufugaji wa mbuzi pamoja na kondoo, na mnyama ule kuharibu wanyama wale kwa kuwavunja mashingo na kunyonya damu takriban mbuzi 34. Ni tukio ambalo kwa kweli linahuzunisha, lakini kwa sababu ni matukio mengi ambayo yameshajitokeza ndani ya kijiji hiki ambayo wanyama walao wanyama wanafanya hivyo, na kwa kuwa tuko kwa maeneo ambayo ni ya uhifadhi, sisi ni wahifadhi tangia mwaka 1994. Sisi Robanda tumekuwa wawekezaji na tunategemea kempu ambazo ziko maeneo haya kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya wananchi au wanajamii hii. SENAPA wapo wanasaidia, TAWA wapo wanasaidia kwa kweli. Hata hili la juzi wamejitokeza kwa haraka sana kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini matukio mengine nayo vile vile TAWA huwa wanajitokeza kwa haraka sana. Yaani vyombo hivi vya ulinzi wa wanyamapori vinajitokeza kwa kweli, hatuwezi kutoa lawama kwamba wanachelewa. Tunapotoa taarifa kwamba kuna jambo, kuna tembo na matatizo, kuna aimini nyati au mbogo na matatizo ndani ya eneo la kijiji na wanyama wengine hawa ambao wanakula wanyama wengine. Kwa mfano hili la aimini la tarehe 16 sio la kwanza, lakini hili ni la kwanza kwa wanyama wengi kuuawa, lakini huwa wanauawa watano, sita, saba, nane, lakini hii idadi inakuaga ni ndogo kuliko hii namba imekuwa ni kubwa sana.
Kwa majina naitwa Mwachako Kitenana Mesina. Tarehe 15 kuamkia 16 usiku nilikuwa kazini mimi, nyumbani alikuwepo mke wangu. Taarifa nilikuja kuipata asubuhi kwamba nyumbani mifugo imeisha, hakuna hata mfugo mmoja. Nikaondoka nikaja. Kufika nikakuta kweli mfugo hata mmoja haupo. Baada ya hapo akaja bwana mfugo, wakaja hao watawa, wakawa wanachukua pale maelezo, wakaangalia, wakanihoji majina, kitongoji, nikawaelezea. Baada ya hapo wakadai kwamba wameondoka, wanaenda kumtafuta, lazima wampate. Wakaondoka. Baada ya hapo hiyo ndio nikaambiwa kwamba chui amekamatwa. Sasa tukimaliza hilo la chui kukamatwa, narudi sasa kwenye asali. Kwenye asali mimi hao mbuzi nimepata kibarua mwezi wa 4. Hao mbuzi nimeanza kuwanunua mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Sasa nafikia kwenda mwezi wa 4 tena, naona kile nilichokichuma kimeisha chote.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Hussein Mpunga. Ni dereva ambaye huwa anafanya kazi zangu za kusafirisha bidhaa kutoka mkoa kuja mkoa mwingine. Na hapa nilipo nipo katika kupaki gari nikisubiri mzigo kuteremshwa, na nimekuja nimekuta tukio kama hili. Ila kwa maoni yangu mimi, kwa serikali naomba ijaribu kuwasaidia wananchi juu ya mifugo yao. Hawa watu wa hifadhi wao wanazungukia sana wananchi kwa ajili ya kuweza kuwakimbiza hawa wanyama wakali au kuweza kuwahamisha wanapokuwa wamezoea mazingira ya kwenye mifugo.
Katika operation hii ya kusaka chui, mimi ndo nilikuwa kiongozi wa timu. Na tukio hili lilitokea mnamo tarehe 16 kama ilivyoelezwa. Na baada ya hapo tuliingia katika maeneo hayo jirani na tukio, tukajaribu kufuatilia nyendo za huyo chui na kugundua maeneo ambayo analala. Baada ya hapo tukaweka kizimba, yani cage, ambayo ilikuwa na bait ndani yake. Na baada ya muda fulani, majira ya saa 2 usiku, huyo chui aliingia kwenye hiyo bait, kwenye kizimba.
Baadaye akanasa, na baada ya kunasa tukamchoma dawa ya usingizi. Baada ya hapo tukamsafirisha kutoka eneo husika mpaka ofisini na tukamhifadhi katika mazingira ambayo ni salama kwa wananchi pamoja na kwa yeye mwenyewe. Na katika mazingira hayo aliyohifadhiwa kwa muda, alikuwa anapatiwa huduma zote za msingi ili kufanya awe na afya njema katika muda huo na asipate msongo wowote.
Kwa majina naitwa mhifadhi daraja la kwanza Lasco Francis Chua, ni mwikolojia wa mapori ya akiba ya Ikorongo na Grumeti. Kwa ujumla, hili eneo la kijiji cha Robanda ambacho kimepata tatizo la huu mnyama chui ni kijiji ambacho kimezungukwa na hifadhi pande zote. Pande zote kinapakana na hifadhi. Sasa kipindi cha mwaka kama hiki huwa tunapata tatizo kubwa la hawa wanyama ambao wanakula nyama, carnivores. Kwa sababu tunakuwa tumetoka kwenye hali ya mvua nyingi ambayo inasababisha majani porini yanaota yanakuwa marefu. Kwa wanyama pori wengi ambao wanakula majani wanahama na wanakuwa wamesambaa sana, wanakuwa kwenye magrupu madogo madogo. Kwa hawa wanyama ambao wanakula nyama inawawia vigumu sana kuwinda. Kwa hiyo katika kuwinda inakuwa ni ngumu, hao wanyama inabidi watafute sehemu ambayo ni kijiji, vijiji vya karibu ambapo wanajua wanaweza wakapata au nyama. So kwa sababu hiki kijiji kama nilivyosema kinapakana na hifadhi pande zote, chui wanavutiwa kuja kwenye maeneo haya ya vijiji, na bahati mbaya katika haya maeneo ya vijiji ni kwamba maeneo mengi ya malisho yana vichaka vingi ambavyo vinasaidia hawa chui kupata maeneo ya kujificha kwa muda mrefu. Kwa ndio maana katika kipindi hiki tunakuwa na shida kubwa ya hao wanyama ambao wanakula nyama, hasa chui, simba na fisi. Lakini sisi tumeendelea kujipanga kama TAWA kuendelea kukabiliana na haya matatizo yanayosababishwa na hawa wanyama. Tuna vikosi katika maeneo haya ambavyo vinaendelea kudhibiti haya matukio. Kama mnavyoona hapa tumefanikiwa kumkamata huyu chui, na teknolojia inavyozidi kukua tunajitahidi sana hawa wanyama, hasa hawa wanyama jamii ya paka ambao wanakaribia pia kutoweka, wengi wako kwenye hali ya kutoweka. Tunataka tuwatoe wakiwa hai, hatupendi kwamba tuwaue kwa sababu wamesababisha madhara. Kwa hiyo tumejitahidi kama huyo tumeweza kumkamata, tumeweka mtego, tumemkamata mzima, tunataka tumhamishe tumpeleke eneo lingine. Hii ni kwa sababu moja, huyu chui ameshazoea haya maeneo ya wanavijiji na ameshazoea kupata chakula kwa urahisi, na chakula chake kirahisi ni kuingia kwenye mazizi ya watu na kula mifugo. Kwa hiyo tukimwacha eneo hili au tukimrelease sehemu ambayo ni karibu na eneo hili, bado atarudi kwa sababu atakuwa na ile ile kumbukumbu ya kupata chakula kwa urahisi. Kwa hiyo tutamhamisha, tutampeleka sehemu ya mbali zaidi ambako yeye ataweza kuishi vizuri, lakini hatoleta madhara kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Mosi A. Migezo, ni afisa wa wanyamapori mkuu kutoka TAWA Kanda ya Ziwa. Kwa sasa ndio kaimu kamishna msaidizi upande wa ulinzi wa rasilimali wanyamapori na mazingira yake. Juzi tarehe 16 tulipokea taarifa kwamba kuna chui alivamia katika kijiji cha Robanda majira ya usiku na kusababisha madhara kwa mfugaji ambaye mifugo yake iliuawa. Baada ya hapo nafikiri ofisi ya kamishna amini kamanda wa hifadhi kanda ya Ziwa alielekeza ofisi ya kamanda wa hifadhi wa pori la akiba la Ikorongo na Grumeti kuhakikisha askari wanafika eneo la tukio na kushughulikia swala hilo. Kweli ilifanyika hivyo. Kamanda wa hifadhi wa mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti aliagiza askari 6, akaagiza na afisa mmoja na daktari wa wanyamapori ambaye ni mwajiri wa TAWA walifika eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya walifika eneo la tukio tayari yule chui kashaleta madhara. Kwa taarifa zilizopo za kikosi kutoka eneo la tukio ni kwamba tayari huyo chui alikuwa ameshaua mbuzi 34. Baada hapo ulianza msako wa kumsaka huyo chui, bahati mbaya kufanikiwa kumuona, lakini sisi kama wataalamu tuna mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanaonekana. Kwa hiyo baada ya kutumia hizi mbinu za kumsaka kushindikana, waliamua kutumia njia ya mtego, na kwa bahati nzuri majira saa 1 jioni yule chui alikuwa ameshanasa kwenye mtego, na kama mnavyoona hapa nyuma ya gari tayari ni chui ambaye alinaswa kwenye mtego huo. Lakini nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya kamanda wa hifadhi wa TAWA kanda ya Ziwa kutoa pole kwa muhanga mwananchi mwenzetu ambaye mifugo yake iliuliwa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, lakini kwa sababu imeshatokea, hatuna namna kuangalia namna bora ya kuendelea kufanya nini, kuendelea Kuishi na kuhifadhi. Lakini pia swala lingine la msingi ambalo na wasa wananchi, kunapotokea matukio kama haya au wanapoona au kuhisi viashiria vyovyote vile vinavyoashiria kwamba kuna tatizo la wanyamapori wakali na waharibifu, embu watoe taarifa mapema. Ni bahati mbaya kwamba kama alivyosema mwenye mbuzi, mwenye mifugo kwamba hakuwepo pale nyumbani. Kwa hiyo ina maana taarifa zilichelewa kufika kwenye ofisi zetu. Right, kama zingefika mapema nadhani tusingefika tulikofikia hapa. Ya madhara yajitokeza singejitokeza. Kwa hiyo ni waase wananchi, kunapokuwa na viashiria vyovyote au kunapokuwa na mazingira ambayo mnadhani kuna dalili za wanyama kufanya nani uharibifu wote ule, tupeane taarifa mapema, na bahati nzuri namba zetu wanazo na tulishatoa pia namba ya bure ambao wanapiga bure kabisa, watumie gharama yoyote ile. Kwa hiyo ni wasia wangu kwa wananchi kwamba tujitahidi kutoa taarifa mapema.